Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane.
Sam Kibo.
Wewe nani?
Ejo.
Wewe nani?
Hivi usiku wa jana nilikuwa naota ama kweli? Lakini mbona nilitoka nje? Hii sio ndoto. Hii ni kweli. Na kile kiumbe kilichofanana na mimi. Lakini yule ni mimi. Na kwenye maisha yangu kimekuja kufanya nini? Na kama kingekuwa na madhara, basi kingenizuru muda ule ule. Ili jambo ni zito. Kuna bidi nikae na wazee. Ya kweli inabidi nikae na wazee. Sio kawaida. Acha nifanye hivi.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane, oh, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane.
Kama kaa.
Kama kaa.
Fresh.
Fresh.
Ah, wapi tena ndugu yangu?
Ah, kuna mtu namwahi hapa kijiweni hivi.
Aha.
Kwa sababu ananiambia tu anatoka kwa ni mwai sasa hivi.
Ah, haina noma. Sasa huu mguu bwana ulikuwa wako ndugu yangu.
Ah, mguu wangu mguu wako kwako.
Basi.
Tatizo lako na mbwembwe nyingi.
Acha maneno ya Waswahili haya.
Niambie mwanangu.
Ah, hivyo sasa bwana mimi nilikuwa na shida.
Yeah. Okay.
Yaani si unajua ile kipindi nakwambia nataka kulipa kodi.
Mm.
Sasa mama mwenye nyumba sikumlipa mitatu. Nikaa nimemlipa miwili.
Yeah.
Sasa kodi imekata ndugu yangu hapa.
Mm.
Sasa mama mwenye nyumba kila siku asubuhi niko naye. Kila siku asubuhi niko naye.
Mm.
Sasa ujio wangu hapa nilikuwa naomba msaidie kama 50,000 tu. Yaani 50,000 tu ili nikampoze pale mambo mengine yaende.
Hivi mwanangu wewe una utu wa kibinadamu kabisa kweli?
Sasa ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu, tena utu upi?
Ah. Yaani nimekuuliza kwa sababu yaani ile hela yangu ya kwanza hujanipa. Tena unataka uongeze deni. Yaani ulivyokuwa yaani hata una mshipa wa aibu, unakuja tena unaniambia nikukopeshe 50,000.
Sasa Mkibo.
Sawa, hata kama wanakudai mwenye nyumba, yaani huwezi kwenda kukopa tena 50,000 kwa mtu ambaye anakudai, alafu ya kwanza hujalipa.
Yaani Sam Kibo ambacho wewe hujaelewa hapo ni kipi ndugu yangu? Ndugu yangu, unajua wewe ndio uliyebaki ni ndugu yangu hapa mjini. Sasa nikaona ni vyema bora nije nikuazime wewe ambaye nimekuweka kama ndugu. Si nitaenda kwa nani mwingine atanisaidia? Nilimbikize tu kidogo lakini mwezi mmoja na kupatia hela yako yote ndugu yangu. Mimi nizibe gepo pale. Oh, mjini pazuri ndugu yangu.
Mjini pazuri eh?
Ndio ndugu yangu.
Pazuri, si ndio? Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Unajua kitu kimoja? Ndugu siku zote ndio kazi yako wewe. Yaani kazi yako ndio ndugu yako. Kitu ambacho mimi nataka nikwambie. Alafu ndugu yangu, yaani unakela. Yaani ndio maana ninapokuambia una mshipa wa aibu, unakela sana. Kwa sababu gani? Wewe ile yani hela ambayo ya kwanza tu, hela ndogo tu imeshindwa, yani imeshindwa kukuletea uaminifu kwangu. Unaona? Sasa hizi unakuja tena nikukopesha 50,000. Sasa hela ndogo kama ile kama umeshindwa kunilipa, hii 50,000 wewe utanilipa wewe? Yaani ni sawa tu kwamba nachukua hela nampa demu wangu. Sijui umenielewa? Kwa sababu huwezi hiyo hela kama ulikuwa na nia na mimi, na nia na hiyo hela ungelipa, alafu ungelipa unafikiri mimi nisingeshindwa kukopesha hii hela? Si ningekukopesha tu rafiki yangu. Ila kitu kimoja ndugu yangu, fanya kazi. Unataka kuishi mjini kweli, fanya kazi. Yaani wewe kama unataka kuishi hapa mjini kusurvive, fanya kazi. Na rafiki yako siku zote, rafiki yako wa kwanza kwenye maisha yako ni kazi. Ila ukasema kwamba unanitegemea mimi, mimi mwenyewe nategemea na watu kibao. Nategemea na wadogo zangu hapo kijijini huko akina Mesha akina nani, nategemea kule. Tena wasumbufu kinoma. Unaona? Sasa wewe ukisema nianze kuazima 50,000, sijui kesho hela yangu ya kwanza hujanipa.
Kana mwanangu, mimi sikufichi mwanangu. Mimi yani ukinipa huu mwezi yani kisha mpoza tu ule maza. Maana kila siku asubuhi anagonga. Hivi hata leo sijalala geto. Sherehe. Nimelala kwa mwana kule down. Na wewe ndugu yangu ndio unani kuamua kwenye matuta. Nikaona si vema niende kwa mtu mwingine kukopa, bora nije kwako. Wewe ndio nikopeshe ndugu yangu. Umeona?
Ah, mimi ndio benki yani.
Ili ndugu yangu. Sasa yani unikopeshe, yani ukinibless tu hiyo mwanangu.
Benki.
Yani mimi najua kabisa hapa nitapiga kazi, mimi nakurudishia hela yako ndugu yangu.
Sasa wewe fikiria kitu kimoja. Kama sasa nakukopesha 50,000, hiyo 50,000 itarudi kama ile ndogo haijarudi.
Lazima irudi ndugu yangu kwa sababu hapo lazima nitakuwa na uchungu nipambane nikichanganya na ile. Mwezi mmoja tu nakurudishia ndugu yangu, nipambane tu nakurudishia wala usijali ndugu yangu.
Ina miezi mingapi ile?
Ah, hapo kwenye miezi hapo nimesahau ndugu yangu.
Usiona mpaka unasahau. Mwanangu, mjini kweli pazuri. Ila nakwambia kitu kimoja.
Mjini pazuri.
Pambana, fanya kazi. Yaani mjini rafiki yako wa kwanza ni kazi yako wewe. Sio tu kufikiria kwamba mimi ndo rafiki yako nitakomoa matatizo yako wewe. Yote nitakusaidia. Yaani maana tu kama namsaidia demu wangu, anatoa hela yangu mfukoni na kusaidia wewe. Yaani nimsaidie demu wangu, nimsaidie demu wangu wa pili.
Hapana ndugu yako nanitusi mwanangu. Mimi nitapambana, mimi nitakurudishia hela ndugu yangu. Kwa sababu hapa leo hata hivyo sijalala geto. Leo nimelala kwa mwanangu mmoja hivi yupo nani Baruti. Kwa asubuhi tu ndo nikawa na wahi hapa nipo akili kancheza. Kibo mtu wa kwanza. Ndio nimekuja hapo. Nisaidie tu mwezi mmoja mimi mwanangu mimi nakurudishia.
Mtu wa kwanza kwa sababu si mtu wa kwanza kwa sababu una nani, una uchungu na hela yake. Sikiliza mwanangu. Mimi siongee sana. Hatu act hapa rafiki yangu. Kusema labda kama Bongo Movie tuna act hapa ndo nitakupa hela. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza hapo mnacheleweshia tu na wai hapa na mwai mshikaji. Mimi hela sikupi. Hata kama ningekuwa nayo ndani nisingeweza kukupa. Yaani hata kama ninayo siwezi kukupa wewe mwanangu. Ile hela kwanza hujanirudishia na nikopaje 50,000 babu? Yaani wewe unabidi kwanza mwenyewe ujifikirie mwanangu jamaa ananidai. Hivi kweli atakubali kukopa? Yaani mwanangu wewe umekuwa kama mtu wa ajabu rafiki yangu. 50,000 tunakuja kukopa kali hela ndogo tu nakudai hujanilipa. Yaani ile ungelipa hela ya kwanza mimi ningejenga uaminifu wewe, kumbe huyu mwamba, huyu ni mwana. Lakini wewe sio mwana.
Ah, mwanangu. Wewe nisaidie tu kama ipo, wewe nisaidie hata nusu yake tu ndugu yangu. Nikapoze kule ndugu yangu, nipooze machungu, nipooze yule anielewe ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi naona hapa kama mwanangu tunaimba taarabu. Alafu mwenyewe nataka nimwamshikaji hapa saa hizi.
Fanya michongo mingine. Mwanangu wewe nenda tu, siwezi kukusaidia wala.
Oh, ah, Samkibo unaondoka ndugu yangu.
Ah, mwanangu siwezi kukusaidia babu.
Unaniacha kwako ndugu yangu.
Babu baki huko.
Ah. Huyu binadamu kazi ndugu yangu. Ah. Shati ya loki ndugu yangu. Ah.
Ayo, siku wa manane. Oh, siku wa manane, siku wa manane.
Najua una hamu sana ya kunifahamu. Tena aswa natamani nijue. Asante. Mimi naitwa Boka. Ni ndugu yako kabisa wa uzao wa kwanza wa mzee Kiboko. Uzao wa kwanza? Ah, mbona mimi babangu aliniambia mimi ndo first born wake. Asingeweza kukwambia. Watu wa zamani wana siri kubwa sana. Ah, lakini Boka, we ni mtu wa ajabu sana. Unataka nini kwenye maisha yangu? Swali zuri sana Sam Kibo. Na mimi natamani nipate haki yangu, haki yangu.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Siku wa manane, siku wa manane. Ayo, siku wa manane.
Ndiyo bwana.
Babu, sasa babu mimi leo nimefika. Unajua kuna vitu ambavyo mimi sivielewi kusema kweli.
Na ulikuwa wapi siku zote?
Mimi nilitoka kidogo nyumbani, si unajua tena kwenye harakati, mara umeenda huko, mara umeenda huko, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi leo nimefika na matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Matatizo yananisumbua.
Matatizo gani hayo tena?
Hivi kwenye maisha yako au kwenye ukoo wako wewe babu, ishawahi kutokea kuna mtu anafanana na wewe, yani kila kitu?
Na mimi
Yani kila kitu unavyojiona wewe hivi kuna mtu tena yuko vile vile kwenye ukoo wenu.
ishatokeaga hiyo bwana.
Imetokea.
Imetokea sana wapi bwana huku? Huko kwa wazungu huko nani bwana, nani uje, nani anaitwa bwana, naye maarufu maarufu bwana.
Nani huyo?
Nani bwana? Huyu nani bwana? Beyonce. Watu wameniambia nafanana naye sana.
Beyonce si mtoto wa kike yule kabisa.
Yule wa kike.
Hapo jua yuko serious. Yule ni mtoto wa kike.
Ni mwanamke sasa. Huyo Beyonce ni mwanamke.
Mwanamke, yani yule ni mwanamke sio mwanaume. Yaani ukisema amefanana na Beyonce, yani wewe ni kama mwanamke.
Ni kama sawa.
Sasa mimi niko serious. Yaani hili jambo nalokuambia kuna mtu amefanana na mimi, anafanya matukio ya hatari, ya ajabu. Itakuja kipindi sasa baadaye madhara atakuwa kwangu. Kwa sababu watu wanajua ni mimi, yani wanajua ni mimi, kumbe sio mimi.
Yani anapiga mbizi kwenye transformer au ananesa nesa kwenye nyaya za umeme.
Yaani yule bwana anaweza akakutana na mtu. Mtu akaanza kushoboka labda ana kitu changu anampa. Bwana kitu chako hiki na hiki, kumbe hajampa yeye. Akikutana na mimi anaanza kuniambia mbona nimekupa?
Kwa hiyo anaweza akakopa yule ukadaiwa wewe.
Ndo hapo sasa. Si unaona eh?
Babako umemwambia?
Sasa kama unavyojua mimi mzee sina, yani sielewani naye, yani kama miaka miwili sasa hivi, yani hatuko sawa.
Nyie ugomvi wenu yani kama ndugu wa mume. Kila siku nyie ugomvi tu.
Wewe babangu mjui tu yani jinsi alivyo yule. Yule ni kimbembe, mambo mengi. Wewe si unamjua mzee Kiboko jinsi alivyo akili zake. Unaweza kumpelekea kitu kizuri au kama mzee mimi nataka ushauri huu, akaanza kuongea vitu vyake ambavyo havieleweki. Sasa mimi nafanya. Ndio maana mimi najitenga peke yangu.
Yule kazeeka sana, yule ubongo shakomaa. Kwa ubongo ukikomaa kidogo akili zina paralyze.
Sasa tunafanyaje kwenye hili eh?
Sasa mi bwana, kwenye kukusaidia kwangu nitakusaidia kimawazo. Si unajua sisi wazee wa zamani, sijui umeona eh?
Yeah. Yeah.
Kuna mawili. Inawezekana ni kweli live, inawezekana labda umelala ukaota, kwa sababu mtu ukiwa umekutana naye hivi, watu kweli wawili wawili wapo, sijui umenielewa.
Yeah, najua.
Ndio maana kuna Kulu alafu mwingine anaitwa Doto.
Ah, sasa wale wanakuwa mapacha babu.
Wale ni mapacha wale
Mapacha, lakini si ndo kulwa na doto, sijui umenielewa.
tumbo moja. Mm.
Kwa hiyo watu wawili wawili duniani ni mwendo wa mashine. Sasa cha kukushauri, japo wanasema watu ukubwa dawa, japo siishi nani maabara.
Mm. Mm.
Watu wanasema ukubwa dawa.
Ni dawa. Mm.
Mimi cha kufanya,
Mm.
wewe naomba kwanza tuliza akili yako, sijui umenielewa. Inawezekana hayo ni mapepo tu kama mapepo mengine, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana jambo sio la kweli, sijui umenielewa.
Mm.
Ni mawazo tu hayo. Wewe ushamuonaga mtu amefiwa na mkewe, lakini mkewe anamuona kila siku anampikia ugali, kumbe unakuta ni ndoto na njozi na mawazo. Ujue mawazo ni mabaya sana.
Ah, we babu, mtu mpaka anaongea kabisa, anaongea anasema mimi ni Boka. Anaongea kabisa, anakutokea. Ah, we.
Anaitwa Boka huyo.
Boka yeye. Anaitwa Boka. Alafu anavaa na mimi kila kitu, yani mpaka vindevu viwili viwili kama hivi anavyo. Yaani utofauti yeye linavaa licheni fulani likubwa.
Siku yake nyoa kipara, alafu tuone utafanana naye.
Mm. Mm. Yaani kwenye kunyoa kipara hapa nikinyoa tu kipara na yeye atanyoa kipara.
Sasa hapo cha kufanya, waite ukoo wako wote, baba yako akiwemo, mama yako sijui mdogo, mama yako mzazi si amefariki au yuko wapi?
Mm. Ya, mamangu mzazi mimi sina, si ndo maana sielewani na baba mpaka leo.
Umeona? Kwa hiyo waite ndugu zako wote, ukoo wako wote, wa Vingunguti, watu wa Chanika, wa Gongo la Mboto, ndugu zako wote wakusanye, sawa?
Sawa, sawa.
Uwaeleze, inawezekana siri ipo, baba yako akawa anaijua.
Ah, kumbe inawezekana baba anajua kila kitu eh?
Sina uhakika sana, kwa sababu sisi wazee wa zamani tumejifunza tukiwa na siri hiyo tunakufa nayo, tunakula kiapo. Lakini wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi siri, mtu akitoka hapo hata akiambiwa bwana fanya siri, lakini akienda kupiga mtungi wako kokalewa, anaongea barabara nzima, mimi nimemuua mimi fulani, nimemuua mimi fulani.
Mm.
Unajua ile nyinyi watoto wa sasa hivi hamna siri, lakini baba yako inawezekana siri akaijua.
Ah, babu, hii nadhani inawezekana hii. Mimi nikipata muda nitamtafuta mzee. Japo sielewani naye, yani kidogo mambo hayako sawa na baba, lakini mimi nitamtafuta. Eh.
Basi sawa, karibu sana bwana.
Sawa.
Naona leo umeamua kuja kumtembelea mzee Chupa
Ah, sasa si unajua mzee Chupa una mambo mengi alafu una madini yale ya kizamani yale.
sana we.
Eh.
Sasa bwana, niachie bwana shilingi 2 hapo nikapate sigara, maana nina rosto hapa mpaka kuna baadhi ya viungo vinatetemeka, wewe uvioni, lakini mimi naona
Eh. Sasa mzee wangu, si unajua mimi dini yangu kumpa mtu sigara inakuwa. Yaani hapo wewe uniombe tu kama unaenda kununua maandazi sawa.
sawa bwana.
Ah, mimi nitakutumia. Nitakutumia kwenye simu. Sina hapa, nitakutumia kwenye simu. Unajua mitandao sasa hivi.
Basi sawa, salimie basi baadaye.
Haya. Haya sawa.
Mungu akutangulie sana.
Haya.
Naona umevaa viatu kama kokoko.
Mwanangu mwenyewe. Wewe ni aje tena? Kama kaa wapi tena?
Nenda pale juu.
Au mwanangu hujachangamka. Au mwanangu umemind na kadeni kako ka 1000, 2000, 20,000, 5000. Umemind na ka 20,000 kako.
Fresh.
Leo mwanangu nimejipata. Au mwanangu si mind ndugu yangu. Oh, mimi mwanao ujue. Changamka ndugu yangu, unavyokujua ni mchangamfu kama kawa. Oh, leo mimi na vibe.
Fresh.
Fresh.
Yes, fresh.
Au mwanangu umemind. Sema nini? So kesi. So kesi mwanangu. Mimi nishajichekecha. Hela yako.
Fresh.
Au si? Hapo unyama mwanangu.
Yeah.
Poa kabisa.
Poa. Yeah.
Basi mimi mbele mwanangu.
Poa mwana.
Haina noma.
Kijumbe mimi nimefika kwa sababu nimeona mpaka saa hizi, yani sijaona muamala kwenye simu yangu. Wewe kijumbe gani bwana, mpaka saa hizi tunazungushana tu, alafu nishakwambia ile hela mimi nataka ifanyie jambo langu mpaka saa hizi.
We baba, taratibu sana.
Sio taratibu.
Yaani hapo unajua nilikuwa nakusikiliza, najua kabisa hapa nakusikiliza ili nijaribu kukuelewa. Nilikuwa nakusikiliza ili nijaribu kukuelewa. Lakini unaona nimetulia kimya, usinione kama mimi mpumbavu.
Na kuangalia afu unaanza kupandisha sauti. Unampandishia nani sauti?
Mimi tena. Mwenye haki yake. Wala mama yangu. Nataka hela yangu.
Hivi uko serious kabisa kwamba unataka umefuata hela au?
Mpaka natoka nyumbani nakuja hapa, si ndio niko serious? Hapa si ndio kwa kijumbe au nimekosea njia? Mimi nataka tu hela yangu tu salama. Haiwezekani wengine wamepewa eti mimi sijapewa.
Kabisa uko serious unataka hela?
Niko serious.
Kwa mara ya ngapi?
Sasa hela ya mchezo? Au mimi nimepokea hela?
Wewe si umekuja jana wewe hapa.
Yesu, Yesu.
Umekuja jana hapa na shida shida zako, nikakwambia wewe si tumekubaliana unakuja kesho ndo unachukua hela, mbona leo unaniataki kabla? Mimi hela yako haijatimia, ukasema mimi nataka hela yangu, yale matumizi nitaka nifanyie jana, nimesha yaacha, leo nina dharura. Kwa hiyo nipe leo leo. Sio wewe.
Haki ya Mungu kweli saizi mpaka wakina mama wanavuta bangi, mpaka vijumbe wanavuta bangi saizi.
Wewe baba wewe, samahani, naomba tuheshimiane, umenielewa? Wewe mtoto mdogo usinichanganye mimi. Wewe umekuja umechukua hela jana hapo, hujachukua. Hebu kwanza subiri nije nichukue. Unaogopa nini?
Ninafikiri unipiga.
Subiri nichukue daftari wewe mkubwa. Unaniambia mimi navuta bangi?
Mimi jana nimekuja kuchukua hela, jana. Mimi.
Wewe bwege nini?
Nimekuwa tena bwege.
Ana usije ukawa nani, usije ukanichukulia simu yako.
Jamani, mimi tena nimekuwa mwizi tena wa simu.
Wewe mimi unaniambia sijui nini sijui nani.
Kweli mtihani. Yaani watu na shida.
Haya. Hili jina ni la nani baba hili?
Jina langu hili.
Haya, hii saini ni ya nani?
Saini yangu.
Sasa unataka nini? Unataka kukandwa au unataka
Sasa hili jina ameandika nani?
Wewe kijana, mimi nimekuwa kwenye hii kazi ya kijumbe muda miaka mingi.
Yes, yes, yes.
Pote hapa panajulikana, dunia nzima inajulikana mimi ni kijumbe mwaminifu. Hata Mungu mwenyewe anajua mimi ni kijumbe mwaminifu. Na nielewa.
Mpaka Mungu.
Sasa naomba usinichanganye. Kama unataka umetoka huko umekosa kosa hela, sijui umemuonga demu wako sijui amemaliza hela yote, unataka ujifanye kama unajizima data kuja kunitapeli mimi. Hey, atakao kukuta ni machache.
Mimi sijachukua hela, ninachotaka ni hela yangu. Ana sitoki. Wala tena mimi sitoki.
Uondoke. Kaa hapo hapo.
Siondoki mimi.
Uondoke baba.
Mimi siondoki.
Sawa.
Nataka hela yangu. Haiwezekani mpaka sasa hivi mimi sijapata hela yangu.
Naomba nikuulize mara ya mwisho. Hii jina la nani?
Ili jina langu sawa.
Saini ni ya nani?
Hii saini yangu sawa. Basi utakuwa
Hapo umeandika nini?
huyu alikuwa mchawi. Mimi sije saini mimi hapa. Jana mimi sijafika huku. Kwani siondoki.
Na umesema uondoke.
Nataka kama unipi hela yangu. Wala tena natoka na kitanda. Natoka na kitanda hiki sasa hivi. Siondoki.
Wewe mkubwa. Hii kazi ya kijumbe mimi sijaanza leo. Nimechezesha michezo hadi ya mawaziri wakubwa. Hadi marais nimechezesha. Rais wa Uganda, rais wa Kenya. Huyo wote nimewachezesha mchezo. Mimi ni kijumbe mwaminifu. Unataka kuja kunitapeli hapa? Poyoyo mkubwa, wewe kijana katoto ka juzi unataka kuja kutapeli hapa? Eti unataka kunizuru. Mimi sijawahi kuwazuru hadi mawaziri, nimewachezesha mchezo na nimewapa hela zao zote milioni 100, milioni 200. Poyoyo mkubwa. Kujizima data hapo. Na ungekaa na ungesubiri uendelee kusema sijachukua mchezo. Mimi nimechukua, nimeiba hadi hela mume wangu kujazia hela yako. Alafu nasema sijapewa hela, sijachukua, nisiondoke. Ungekaa hapo, kalisha makalio hapo hapo uone. Ningeasiginia hivi tiki tiki tiki. Wewe mkubwa.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza.
Oya, sikiliza ndugu yangu. Mimi sio mjinga au mwendo wazimu nikudai wewe hela mara mbili mara mbili.
Ujue najaribu kufikiria hapa mara mbili. Yule niliyompa hela ni nani kama sio wewe? Sawa? Kwa sababu hela nimeitoa mwenyewe kwa mweni mfukoni mwangu nikakukabidhi pap hela yako. Hata unaniambia saizi sio wewe. Unakuwa unanichanganya ujue.
Ngoja nikuulize swali, wewe lini umekutana na mimi?
Si jana jamani, jana kabisa jioni jioni tu nimekuta pale uko busy mwenyewe nikachukua ile hela nikakabidhi, lakini ulikuwa busy sana. Bwana chukua hela yako. Lakini uko busy, uko cool sana.
Hivi wewe kwa akili yako kabisa yani unajielewa. Alafu hivi ushawahi kuona wewe mtaa huku kuna mtu anafanana na mimi? Kwa akili yako tu ya kawaida. Ushawahi kumuona kuna mtu kafanana na mimi au ushawahi kusikia kuna mtu mwanangu, kuna mtu unafanana naye yuko sehemu fulani, ushawahi kuona? Yaani kitu unachokiongea mtu yoyote hawezi kuweka akilini. Kwa sababu anaona tu unaongea upumbavu, unaongea utumbo.
Yaani nyinyi watu kama nyinyi ndio maana muda mwingine mnakutana na watu mnapigwa tu makofi afu hivyo yani.
Ndugu yangu.
Yaani mambo ya kijinga kijinga kama mimi mwenyewe sifagili wala nini.
Yaani najua utanibishia sana.
Ndio maana nakwambia unapoongea, yani usiseme kwamba mimi umenipa hela. Wewe hujanipa mimi hela, ungenipa hela maana mimi sina akili, yani nikafika kudai hela mara mbili mara mbili kwako au?
Sam Kibo, yani unanipa mitihani ambayo mimi yani kuifanya naona tena mzigo.
Mitihani kivipi wakati hela hujanipa? Yaani mitihani kivipi mimi ambayo unakufanyia mitihani kivipi? Alafu mimi unanifanyia drama, yani inaonekana kama mimi mpumbavu, yani sijielewi. Au kuna mtoto mwenzako hapa ambaye anaweza kufanya vitu kama hivi? Au umekunywa pombe?
Yaani mimi ninywe pombe tena? Yaani
Sasa kwa nini useme hela umenipa wakati hela mimi hujanipa?
brother, hela tunatafuta kwa shida ujue. Yaani hela tunatafuta kwa shida. Nimeitafuta hiyo hela ili nikulipe deni lako usije ukanidai tena. Na ninakulipa kwa sababu ni rafiki yangu kama ndugu yangu. Ushaelewa? Nikupe hela yako, sinidai tena. Nimekupa hela yako, nimeitoa kabisa mfukoni mwangu. Alafu sasa unaniambia tena sijakupa brother. Yaani bado inaingia akilini, yaani nashindwa kukuelewa.
Sikiliza nikwambie. Yaani hizo pigo unazoleta wewe na ushamba ushamba unaoleta wewe, si wenzako tushafanya alafu tushaacha. Sijui umenielewa? Huu ujinga unaofanya wewe ni sawa, yani unajitoa ufahamu wakati unajua kila kitu kinachoendelea. Sijui umenielewa? Yaani wewe cha kufanya hapa mimi kunipa changu alafu nitembee, sio kuniambia ambia habari za kunipa hela, sijui umenipa hela, saa ngapi umenipa hela. Ina maana mimi sina akili, ni yani hivi wewe unajielewa kweli lakini unachokiongea? Yaani nazidi tu kuniongezea yani vitu ambavyo muda mwingine ni kufikiria kumbe wewe una akili kwenye akili yako.
Ndugu yangu, naomba nipe uchungu, nipe siku mbili au hata siku tatu nifanye uchunguzi. Niliyempa ni nani kama sio wewe?
Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani mimi nikupe siku tatu, nikupe sijui siku mbili kwenye hela yangu, si ndio? Mbona unashindwa kunielewa au umechanganyikiwa wewe?
Mimi tena nichanganyikiwe?
Utakuwa umechanganyikiwa, unasemaje mimi nipe hela wakati mimi tujakutana mimi na wewe? Tumekutana lini? Wewe unajielewa kweli unachokiongea kweli?
Sam Kibo, tusifike mbali. Tusifike mbali, maana tutashikana mashati. Hela bana ni mwanaharamu huyu. Hela sijajua zilitengenezwaje. Sijui zina laana gani ndugu yangu. Sawa? Sasa kwa sababu naona kama hunielewi mimi ninachokiongea, kuepusha shari, mimi naomba niende family life. Haina noma. Kwa sababu wewe ndio sasa unataka kuanza kuleta ushindani sasa. Mimi nakuelekeza hela nimekupa, unasema mimi sijakupa. Sasa sijakupa vipi? Ala, hii si hela bwana. Hii si hela tu zinatafutwa, kwani nini? Sasa makaratasi ndugu yangu. Yaani unauvua utu mwanangu, unauvua utu.
Sikiliza nikwambie.
Kisa deni tu dogo.
Hivyo vitu unapofanya wewe na ujinga ujinga unafanya sisi tushafanya. Haya mandevu mandevu yasikudanganye. Sijui umenielewa?
Haina noma. Family life.
Huo ujinga ni ushamba ushamba tushafanya alafu tushaacha. Mambo ya kijinga haya. Hela umenipa saa ngapi hela?
He, we kaka. Ndo nakaa hapa. Za tangu jana.
Jana.
Ulichonipa jana kimenogea. Yaani wewe kaka unajua mapenzi balaa. Yaani ndio maana nimekutafuta. Sijui kwa nini hata hukuniachia mawasiliano yako ili nikupate kirahisi.
Mimi
Ndio wewe ndio.
utakuwa umekosea njia wewe.
Malai ni sawa. Si jana tu tulikuwa wote.
Mimi na wewe.
Ndio mimi na wewe. Yaani unajua hasa ndio maana nimekufuata.
Yaani mimi nilikupa mapenzi wewe.
Ndio, ilikuwa kama bahati kupita hapa nikakuona. Kwa sijui unakaa wapi.
Kisikia imeangukia dodo ndio hiyo.
Niambie lini tena?
Yaani mimi jue mimi sijaelewa dadangu.
Hujaelewa vipi jana tulikuwa wote?
Yaani mimi tulikuwa wapi mimi na wewe, yani sijaelewa bado yani. Hapa ndo unani inazidi kunichanganya hapa sielewi. Afu mtoto kama unaniambia jana tulikuwa wote.
Makubwa.
Tulikuwa wapi?
Bwana usijifanye una akili bwana, wewe mtu mzima. Yaani kumbuka vizuri jana tulikuwa wote.
Jana nilikuwa na wewe.
Ndio.
Na wasiwasi. Jana mbona mimi sijatoka nyumbani? Kabisa jana nimekuwa na wewe. Yaani jana nilikuwa na wewe, tulikuwa kwenye mama yangu wewe.
Ulikuwa na mimi ndani chumbani. Tena chumbani kwangu.
Chumbani kwako wewe.
Ndio nakufahamu.
Na tukafanya vya wakubwa.
Hivyo hivyo. Na unajua hasa ndo maana nimekutafuta.
Mimi najua. Kwenye kujua hapo. Lakini nikijaribu kufikiria jana mimi sijatoka nyumbani.
Kivipi hujatoka na tulikuwa wote? Au umechizika ghafla?
Sam Kibo, kubalie nitakuja na siri saa 8 ya usiku. Nimesahau yani kumbe jana yani mimi nika sijua tena jua kali nimepumzika hapo nilikuwa na mambo mengi.
Mbona sielewi?
Nini tena?
Mbona nichanganya sielewi? Yaani ni wewe au ni yule?
Yaani itakuwa ni mimi, yani mimi hapa.
Utakuwa ni wewe, yani huna uhakika.
Yaani ni mimi.
Sasa mimi naelewa vipi?
Yaani jana tumetoka kule kwako.
Msinizoee, niache niende zangu.
Si umesema nimekupa utamu jana jamani. Anataka huyu. Nimempa utamu. Utamu. Sema jamaa hatari.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Siku wa manane, siku wa manane, ayo, siku wa manane,
Boka, uliniambia unakuja na siri saa 8 ya usiku. Hiyo siri ni siri gani? Sam Kibo, mimi sina siri yoyote, ila natamani kuishi kama wewe. Sema tu ndo siwezi. Sasa kama una siri yoyote, haya matukio yote ulionipiga yamekupa faida gani wewe? Sijapata faida yoyote. Sawa, yajakupa faida yoyote. Unataka nini kwenye maisha yangu? Sihitaji kitu kutoka kwako, ila natamani ukae na babako uongee naye kama zamani. Yaani umenipiga matukio na unasema tena eti nikae na babangu niongee naye kama zamani. Wewe unajua nini kuhusu babangu? Au kuna kitu gani unako?
Sam Kibo, unanichokoza sana. Wewe ni kijana mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana.
Ah, oye mambo vipi?
Kama kaa.
Nakuaje mwanangu?
Fresh.
Kama kaa.
Fresh.
Oya mwanangu, sikiliza mwanangu, mimi nataka tuongee mwanangu.
Eh. Tuongee sasa hivi? Ah, kwa sasa hivi huwezi kuongea na mimi mwana.
Kwa nini tena?
Mimi na wewe job ndugu yangu, nikakutafutia hela yako hiyo. Nikishaipata ile hela yako ndio tutakaa chini tutakuwa tunaongea kama zamani.
Mwafi, achana na masuala ya hela mwanangu. Mimi na kitu cha muhimu nataka niongee na wewe tuweke sawa rafiki yangu.
Kitu cha muhimu kipi? Cha muhimu ni hela ambayo unanidai. Tukimaliza swala la hela ndipo tukae mimi nawe turudi kama zamani.
Kwa hiyo mwanangu uko tayari mimi unipoteze, yani unipoteze kabisa, yani nisionekane kabisa duniani.
Sasa kama mimi sihusiki kwenye kukupoteza, potea. Eh.
Ayo rafiki yangu wewe mwanangu. Mimi mpaka kutafuta ujue mimi na msala rafiki yangu. Yaani na shida mwanangu ndio maana nikakutafuta.
Sasa tufanye hivi. Mimi na wewe job. Kama time itakuwepo nitakupitia. Kama time haipo
Fanya hivyo mwanangu. Wewe fanya juu chini upitie pale mwanangu.
haina noma.
Haya masuala ya hela mwanangu kaushia kwanza ili tulitatue kwanza hili likae sawa alafu mambo mengine yanaendelea.
Ah, poa.
Poa mwanangu, si mind wala nini? Poa.
ayo, siku wa manane.
Eh bwana.
Ndio ndugu yangu.
Naona umechelewa chelewa tena.
Ah, ndugu yangu bwana, nilikuwa nasubiria mpira pale. Yaani angalia nikajua hata ataongeza 3 au 4. Nikashangaa ameongeza 10 ndugu yangu.
Ah, ni maana mimi ndo maana sishabiki mpira kabisa yani.
Ah, bwana hii mipira hii bwana, itatuia tu hii.
Ah, hatari sana.
Timu yenyewe inafungwa fungwa.
Lakini umeshinda au ndo yale yale?
Tushinde wapi ndugu yangu? Tushakalia 4 huko.
Eh.
Ah, ndugu yangu.
Da, bwana.
Ndio.
Unajua ni sikuficha mwanangu. Ndugu yangu nina msala, yani na matatizo ambayo mimi mwenyewe nikijiangalia jinsi nilivyo na yanavyonitokea sio ya kuyatatua mwenyewe ndugu yangu.
Kivipi ndugu yangu? Kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Kifupi tatizo lililonikuta mimi ndio maana nikakwambia wewe kama unaenda kwenye mpira wahi upitie hapo unipe ushauri.
Leo sawa sawa.
Bwana, unakumbuka juzi tulibishana sana.
Ndio.
Cha kwanza ndugu yangu mimi naomba unisamehe. Unajua sisi sote ni binadamu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasema mtegemee Mwenyezi ishara sijui nini na nini na vitu vingine.
Subhana we.
Wenyewe wanajua wenyewe, si wengine hatujui mwanangu, sisi tukaambukiza masuala ya Kiislamu tukaanza mambo mengine.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, ile swala nimelifanyia uchunguzi sana. Kwanza unisamee kwa sababu si binadamu. Ulikuwa unasema umenipa hela, mimi nilikuwa nasema hujanipa hela. Ni kweli mimi hujanipa hela, lakini kuna kiumbe kinafanana na mimi ndugu yangu.
Ah, tena.
Hey, hey.
Umeanza kunifungua kitu. Kinafanana wewe.
Hey, unaniona mimi jinsi nilivyo?
Eh.
Unaniona ninapoongea sauti yangu? Yaani unavyoniona mimi, wewe ukikutana na hicho kiumbe ndo unakiona hivi hivi kama unavyoniona mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule nilompa hela alovaa shati nyeupe nikajua ni wewe ndio huyo kiumbe?
Ndo huyo sasa. Sio mimi ulionipa hela, ndio maana siku nikakwambiaje ndugu yangu, mimi hujanipa hela. Na ile siku mimi nilipaniki kweli nikasema huyu ndugu yangu ananiletea mazigizogo ndugu yangu.
Ndugu yangu una shida.
Nikwambia hapa msala.
Ndugu yangu una shida.
Yaani niko njia panda hata sielewi nifanyeje, ndio maana nikakwambia ndugu yangu njoo hata unishauri kitu. Maana sielewi mazigizogo yamekuwa mengi.
Sawa, vipi mwenyekiti umempa hizi taarifa?
Kwa mwenyekiti wapi? Mwenyekiti kila nikienda yupo, kila nikienda yupo. Nitapeleka kwa mwenyekiti wapi hiyo kitu?
Na baba mzazi mwenyewe.
Wewe si unajua sakata la mzee wangu au sikukwambia? Mzee wangu si nilitembea na manzi yake, si unajua tena mzee wa videmu.
Mtoto vya 2000 anapenda.
Toka nitembee na kile kidemu chake mwanangu zigi zogo zigi zogo hataki hata kuniona. Tena ndo saizi ndo yani we hataki hata kuniona. Eti uombe ushauri nini anakutolea nje. Mwaka wa pili saizi rafiki yangu.
Sema wewe, sio kwa hujui, sio unajua.
Si unajua wazee na wenyewe wanachukuaje vitoto vikali kama vile afu naletoka home pale.
Sema hivyo. Pole ndugu yangu.
Sala hivi ndugu yangu. Yaani hata sielewi. Sijui unanishauri vipi yani.
Pole. Ndugu yangu, ushauri wangu ndugu yangu hapa. Mimi nahisi umcheki shehe. Mcheki shehe nani, Shehe Abdalla. Shehe yule anaweza kusomea dua kwa sababu ni mtaalamu kidogo wa dua.
Sasa ndugu yangu mambo ya Kiislamu na Kristo yanaendana na kweli kweli ndugu yangu.
Shehe, ile ni dua. Hauendi kuswali ndugu yangu. Pale unaenda kusomea dua tu. Usomewa dua. Yeye ndo atajua kwamba akusaidie vipi.
Bwana.
Kwa sababu kinaweza kukuletea matatizo.
Ndio hapo.
Kinaweza kachukua chombo cha moto kikagonga mtu, ukakamatwa wewe. Kinaweza kikaiba huko akakimbizia, kimbizia kikapotea, wakaja kwako hapa.
Ndio hapo. Ili jambo lako acha nilifanyie uchunguzi rafiki yangu, ili nisikurupuke tu kusema kwamba haya sawa naenda. Acha nilifikirie, nilifanyie uchunguzi vizuri, alafu nione itakuwaje.
Kweli. Basi haya ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Mimi sio mkaaje ndugu yangu sababu
Alafu ngoje nikwambie, sikukwambia hela yangu ya mchezo kwa yule kijumbe.
ipi?
Nimeipata kwanza. Nimeambia nimekuja kuchukua.
Hii? Hadi hela kwa kijumba mpita nayo.
Baba, ndio maana nakwambia anajuaje? Yaani hapa.
Ndugu yangu wai. Wewe wai. Na siku nyingine nitakuwa najua napiga story na wewe, kumbe napiga na yeye. Nitatoa ya moyoni wewe, mara kesho mnanikuta naning'inia juu ya mti.
Ndio hapo sasa. Na wewe jichanganye.
Na mimi unajua mzee wa kutoa. Sijai kurudisha, ni kutoa tu.
Baba.
Sasa ndugu yangu mimi bana, mimi niende nyumbani. Machungu ya mpira huko tushakalia 4.
Ndio maana mimi sishabiki mpira kabisa.
Yaani ha.
Bora hata ile timu ya nini inaitwa Madrid.
Nini ile? Madrid ile.
Lakini sasa si unajua mimi nashabikia kama upepo ukiibuka kuupo.
Kweli. Unaona kuona umevaa kaushi ya Juve, unataka kushabikia Madrid.
Ndio.
Yaani bwana timu zinasajili utafikiri zinasajiliwa yani. Yaani timu nafikiri inacheza kumbe inachezewa.
Kumbe inachezewa.
Bwana ndugu yangu.
Ndio maana mambo na mimi haya tofauti.
Ati
Ndio maana tunagombana na mzee.
Ya kweli haya mambo anaboa. Ushangaa mwingine Simba mwingine Yanga. Sasa aliyeshinda lazima mjoke alioshindwa. Kwa hapa mwezi kupatana ndugu yangu. Wewe bwana, mimi bwana nimejihami hapa.
Kweli kabisa. Ndio usiku hapo.
Si unajua tena unaweza kukutana na mbwa la kizungu.
Sasa ndio siapazia hii ndugu yangu.
Sasa ile inakukimbiza mbwa wa kizungu. Kabla hujainama. Sasa sio mpaka uinama shangaa imekuvaa.
Sema sema ni watu wa Mbeya nyinyi na mbwa tofauti.
Umeona sasa? Wewe bwana ukalale ndugu yangu.
Bwana ngoja nikalale. Maana haya mazigizogo haya.
Haya. Ndio.
Haya unaona hali yenyewe jinsi ilivyo.
Mimi nafika ndugu yangu.
Sawa bwana.
Haya.
Wewe tuwasiliane kesho.
Haya.
Huyu bwana. Ngoja niende nikalale zangu maana hapa mambo ni sio mambo. Mzee wangu mimi leo nimefika.
Ndio.
Najua kuna vitu vingi sana tulikuwa hatuko sawa. Lakini mimi kama mtoto wako nimeona leo nije. Cha kwanza nitangulie kwanza msamaha.
Kwa sababu najua tuko sawa, wewe mwenyewe unaelewa pia. Kwa hiyo mimi kama mtoto wako naomba unisamehe kwanza ili mambo mengine yaendelee.
Ah, wewe endelee tu na mazingira yako, wala usina doubt yoyote kwangu mimi. Usina doubt yoyote. Wewe endelee tu na mazingira yako.
Sawa.
Mimi kwangu sina kinyongo.
Kama huna kinyongo basi mimi nashukuru kwa sababu mimi ndo la kwanza lilikuwa limenileta hapa, kwanza unisamehe.
Sasa.
Lakini la pili mzee wangu mimi na matatizo. Tena matatizo makubwa sana, yaani sio ya kitoto.
Matatizo gani?
Matatizo yananisumbua mimi mzee wangu. Sijaelewa kwenye ukoo wetu kuna kitu gani kilitokea au kipo. Mimi nasumbuliwa na mtu ambaye anafanana na mimi.
Mtu anafanana na wewe?
Amefanana na mimi copyright, anaitwa Boka. Sasa nilikuja huku ili nijue kwamba kuna shida gani kwenye hii familia.
Yaani kama hivi ulivyo.
Kama hivi vinavyoniona mimi hivi na vindevu vyangu hivi, sijui vindevu viwili, sijui vingapi, na minywele nywele yangu hivi hivi, hakuna chochote kinachotofautisha. Tofauti tu ni kwamba yeye anavaa licheni fulani hivi likubwa, alafu na shati nyeupe basi. Utofauti tu ni huo nguo. Lakini hivi vitu vingine kila kitu, kucha nini, yani hata kama ningekuwa na mdomo mrefu na yeye angekuwa na mdomo mrefu kama hivi.
Ah, bwana. Mambo yako mengo. Unasikia bwana? Wewe anakuja muda gani?
Tena bora hata angekuwa anakuja mchana, usiku. Usiku ananitokea ananiita kabisa, Samkibo. Mimi najiuliza anajuaje jina langu?
Anakuja mpaka ndani.
Ananiita jina. Sio yani natoka nje ili niende nikajisaidie, umebana banwa pale uende ukajisaidia angalau haja ndogo. Mwenzako anakutokea. Anakuita Samkibo, anacheka. Anakuambia njoo. Sasa mimi najiuliza mtu mwenyewe kafanana na mimi, na katika maisha yangu toka nizaliwe nimekaa na wewe mzee, nimekuwa hapa umenilea, sijawahi kuona mtu ambaye amefanana hivi, yani mzee wangu umefanana na mtu yani copyright. Hicho kitu sijawahi kuona.
Sasa ngoja nikwambie bwana. Bwana mdogo. Mambo mengine haya si ya wewe mpaka ufahamu. Hii mambo yalipo haya achi kama yalivyo, sisi wakubwa usioni hivi. Tumepita sehemu nyingi kwamba haya mambo haya yalivyo wewe achi, si mpaka yote uweze kuyafahamu.
Sasa cha kushangaza ananiambia wewe ndo unajua kila kitu.
Ah, wewe sema kwambie wewe bwana.
Na ndio maana nikakwambia utofauti wake, yeye anavaa shati jeupe, anavaa licheni likubwa, utofauti ndo huo tu.
Unajua mambo mengine nikwambie bwana mdogo, wewe bado mtoto mdogo hapo ulipo. Tuachi sisi wenyewe tupambane nayo mambo. Hayo mambo ni mambo ya kikubwa, si lazima nikwambie. Sasa mmefanana hivi hivi.
Kafanana na mimi, yani hata kama ningekuwa na pua limechongoka hivi, maanake na yeye angekuwa na pua limechongoka.
Yule na wewe mko sawa. Tatizo lenu tu kwamba yule mchafu wewe msafi. Na yule kikojozi wewe mwanaume kozi. Mambo atakwenda vizuri tu. Ila wewe niachie tu, nipe muda.
Sasa kama mimi atakuwa ananitokea tokea kama hivi, ananitokea tatizo, ananitisha, ananitokea usiku, ananiharibia mambo yangu.
Sawa, anakutisha kwani anakuzulo?
Ananiharibia mambo yangu.
Mambo gani anakuharibia?
Sasa we hivi kweli baba, kweli mtu kama yule anaenda kuchukulia mpaka hela yako ya mchezo. Yaani anajua kabisa umepeleka huko kijola.
Ndio maana nimekwambia wewe subiri kwanza, utaongea vizuri. Wewe niachie mimi. Sawa bwana mdogo.
Mimi nimekubali, lakini sasa hapa na wasiwasi sana. Yaani kurudi pale nyumbani naona tu usiku lazima nitokee.
Bwana wewe usifuatilie mambo yaache, nishakwambia mimi mtu mzima nishakueleza. Kile jambo upaswe kujua.
Alafu amekujuaje kama wewe unaitwa Mzee Kiboko? Amekujuaje? Sema sawa tu, lakini hii ni kipengele mzee wangu. Yaani uliangalia kwa umakini kidogo.
Kwa makini.
Yaani ulifanya ilitoke ili lile ni pepo lile, mimi sielewi. Mimi naenda.
Nendo tu hakuna shida mwanangu kwenda. Ya mambo niachie mimi. Wewe na yule mko sawa sawa tu. Tatizo yule pale kinondo, wewe uko vizuri.
Yule kinondo.
Yule jini, wewe mtu wa kawaida. Yule anakimbia kimbia kwenye upepo, wewe unatulia. Ana matatizo sana yule, wewe mwache tu kama alivyo.
Lakini asije akanikutia na mimi lipepo kama analikimbia kwenye lipepo hivi.
Ah, ache uoga, ache uoga.
Sawa. Naenda baba.
Sasa ukihisi kama kuna ulemavu fulani unakujia, niambie.
Ulemavu.
Kama unaona kama kuna ladha fulani, unapungukiwa kitu fulani cha ladha, Moyoni mwako nializi mapema.
Lakini usiniombee lakini.
Ndio maana yake ukiona umepungukiwa na something moja, wahi mapema kabla hajakubotola ntonga.
Mtonga.
Atakubotola ntonga sasa.
Nimekuelewa, usiniombee.
Haya, asante. Shakushida. Isha kushida. Yaani nilifahamu tu. Hivi vitu nikasema baadaye vitakuja kusumbua. Na hili swala la pacha ni tatizo. Tuombe Mungu.
Usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane.
We dada. We dada. We nani?
Naitwa Mbalamwezi.
Mara mwezi. Unakaa wapi?
Pale chini.
Sasa uko na nani hapa?
Niko mwenyewe.
Usiku uko mwenyewe hapa?
Mama kanifukuza.
Kakufukuza?
Ndio.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikusaidie. Sawa eh? Wewe si hauna sehemu ya kulala?
Sina.
Mimi nataka nikusaidie kwa sababu wewe ukikaa huku saizi, ukikaa hapa saizi kuna vitu vya ajabu ajabu, alafu saizi ni usiku, mtoto mzuri kama wewe. Sawa eh? Sasa sikiliza. Mimi nalala peke yangu.
Kweli.
Nalala peke yangu. Mimi nataka wewe twende tukalale huko. Sawa? Wewe utalala kitandani, nitalala chini pale. Kwa hiyo twende ukalale, alafu kesho utaenda kwenu, sawa?
Kweli kakangu.
Mimi nataka nikusaidie.
Asante.
Twende. Unalaje kama wewe unakaa mtoto mzuri kama hivi unakaa. Hapa. Nakuja. Sasa Sam Kibo. Unaonekana ulikuwa na ukwaju leo. Ndugu yangu, rudi ukalale. Ila ukwaju utakuponza pacha.
Oa. Kibo. Vipi ndugu yangu, unasanyia ndani? Oa, fungua.
Kama upo fungua ndugu yangu da. Yule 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 yule.
Yule. Kijana, of course ushauri wako ni mzuri sana.
Ah, sana sana. Yaani mimi ushauri wangu ni mzuri. Ndio maana hata wa Chadema, wakafu, wa CCM.
Tulia. Acha kujipigia debe. Unajua nini kinachoenda kutokea?
Hapo.
Unamponza mwenzio.
Mimi tena.
Na kinachofuata wewe utapotea.
Sasa unanipotezaje mimi? Mbona nyie ni pure blood, nyie wamoja nyinyi mnafanana, unanipotezaje tena mimi?
Mimi ndiyo nitakupoteza.
Sio hivyo ndugu yangu, sio hivyo. Nyie ni ndugu nyinyi. Mimi namsaidia tu kama rafiki tu ndugu yangu.
Unanijua mimi vizuri.
Aku. Ehe. Wewe kama naondoka.
She, ndo hivyo bana.
Hatari sana.
Yes.
Yaani kinafanana na wewe ulivyo hivi hivi.
Yaani unavyoniona mimi ndo jinsi kiumbe ndo jinsi kilivyo.
Hiyo zamani tulikuwa tunaita mimi chakalaboti. Ukimwona na mipira cha vumbi au ukija kuchanga, mbona nimemwona Ramadhani hapa? Mara ghafla umeona Ramadhani huyo. Kwa kinakuwaje kwaje?
She, yani she ninavyokuambia.
Yaani
Yaani kuna mtu, kuna rafiki yangu mimi aliniazima pesa. Ile pesa bwana, jamaa amemkuta njiani. Alinikuta mimi yani, unajua kwamba viumbe vilivyofanana. Akaniambia bwana, hela yako hii hapa. Alimwambia yule jamaa.
Sasa unaona unavyokosea. Unasema viumbe viwili hapa.
Yaani kile ni kiumbe. Yule jamaa, mimi binadamu.
Na wewe ni kiumbe. Okay.
Waswali mimi binadamu.
Ndio.
Alimpa ile hela. Anakuja kuniambia mimi siku nakutana naye, ananiambia hela yako nishakupa. Haki ya Mungu tulitaka tupigane.
Toba, toba, toba.
Sasa wewe hebu angalia hapa, mtu anasema mimi amenipa hela, akati hajanipa hela. Wewe unafikiri kitu gani kinaendelea?
Lakini nikuulize kitu. Wewe ulishapima akili kidogo?
She wangu, mimi wala siugui akili wala mimi niko vizuri.
Watanzania ndo hapo mnakuwaga na matatizo. Wewe sasa mtu una miaka 30 huijui hospitali wala harufu ya dawa.
She wangu, ili jambo linalonitokea mimi saa hizi sio la kwenda hospitali.
Ndio.
Ukiniambia kwenda hospitali hapo unanitafutia matatizo mengine, yani mazigizogo yataanza kutokea ndani ya nyumba. Hili jambo la kumaliza wewe ndio maana nimekufuata wewe Sheikh Abdalla.
Hizi ngapi?
Hizi ni mbili.
Unaona sasa.
Sheikh, sasa unataka kusema hizi ni ngapi hizo?
Kweli?
Hizo ni mbili. Mama! Kibao. Sheikh, mbona kama sielewi hivi?
God have mercy upon us.
Toka unaongea ukweli wewe.
Naongea kweli eh? Hiyo tiba yako nimeipenda mama yangu ila
Sasa nisikilizie. Sasa nikikupa hivi vidawa vyangu akirudi wewe itabidi twende kwa Tanga.
Ah, twende Tanga.
Tukakae mimi na wewe chini, nikuchanje mama, nikupake damu pale, nikulambe lambe.
Oh, shehe wangu masuala ya kulamba lamba hapa kuna kipengele shehe wangu.
Sasa wewe unataka dawa uta?
Anataka dawa lakini ukisema kunilamba hapa shehe wangu.
Subiri. Subiri, subiri.
Shehe siku hizi bwana. Anataka mpaka kulambe lambe. Mama yangu wewe huyu shehe kiboko. Shehe wewe mwenyewe asije kwa shehe wa uongo huyu bana analamba lamba mara kulamba lamba.
Sasa kijana, tulia.
Sawa, nimetulia.
Hii inaitwa nyajwoko. Unaijua?
Nyajoko.
Nyajwoko, unaijua?
Nyajoko.
Ehe. Hii nyeusi kama nyeusi, nyeusi kama nyeusi.
Ya Kichina? Nyeusi kama nyeusi.
Ehe. Sasa hii dawa usiku anakuja mida saa ngapi ngapi?
Atabiriki saa 8 ya usiku, saa 10 ya usiku. Saa 8 anaendelea kuja saa 8.
Wewe utakuwa anakudai wewe.
Mama yangu anidai mimi yule.
Atabiliki.
Anidai. Anidai shehe wangu.
Sasa hii dawa kuanzia mishale ya saa 5 saa 6 kwanza unainyunyiza pale.
Majirani wataniona majirani.
Sasa wewe umekuja kulalamikia wewe jirani, mbona hujaja naye sasa?
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa shehe wangu. Nimekuelewa.
Una matatizo.
Nimekuelewa.
Mishale ya saa 5 saa 6. Sijui unaelewa?
Naelewa shehe wangu.
Unainyunyiza pale nje kidogo.
Sawa.
Akija njoo kesho mapema asubuhi hapa Tanga. Safari na mguu.
Sawa.
Tutajua kama tunaenda na miguu tunafanyaje, tuende tukalidhibiti hilo dude.
Sawa shehe wangu.
Unaosema hilo dude kwa sababu ina kutokea ukiwa mwenyewe au washakuwatokea hata watu
mwenyewe shehe wangu mwenyewe. Rafiki yangu mwenyewe nishawahi kumtokea, nikamwambia nitakupoteza. Sasa mimi nafikiri nafanyaje?
Huyo mtoto.
Sasa hii naibebaje?
Nenda gym.
Lakini mbu wapo wamekaa shehe wangu.
Hamna shida, ndio jioni, jua lishazama nini, mambo mengine.
Kwa hiyo inainyunyiza tu, inainyunyiza.
Unainyunyiza pale vizuri, masharti na vigezo kuzingatiwa.
Aya.
Usije ukaenda pale ukaoga, usije ukafanyaje. Hiyo ukinyunyiza utakiwa hata kukanyaga. Yaani wewe unainyunyiza unaingia ndani.
Nirudi kinyume nyume.
Shehe wangu nini shida?
Sawa, nikafika masheni hamueleweki.
Kinyume nyume umekuwa loli wewe ndugu yangu.
Aya shehe wangu sawa.
Vijana wa sasa hivi bwana. Hamueleweki.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Ayo usiku wa manane.
Si jirani huyu jamani.
Jirani. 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 Kulikoni usiku huu hapa?
Nimelala nje.
Sasa unajiona upo wapi hapa? Au kwa kuangalia unaona upo wapi hapa?
Sasa jirani, hebu subiri. Sasa saa ngapi?
Saa hizi saa 9 usiku.
Mama, nimelala.
Umelala mahali hapa. Wakati ndani una kitanda kabisa jamani.
Jirani, mimi jana nimelala saa 4 ndani. Yaani nimetoka kuongea na Chimama jana usiku saa 4 nimelala. Kwa nini nilale nje? Kwa nini nilale nje? Kwa nini?
Au unawanga?
Sasa jirani, mimi na tabia hiyo wapi na wapi? Ningekuwa na tabia ya wizi ya nani ya kuanga, ina maana hata kwa kwenye misiba mimi ningesemwa. Mimi sina tabia hiyo.
Hii ni hatari. Ingia basi ndani ukalale.
Ningie nikalale?
Ndiyo, ingia ukalale, unataka ulale tena hapa?
Yaani kama nimelala nje basi itakuwa jirani mmoja huyu mwenye mchawi.
Ha, mchawi mnashirikiana au?
Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje wewe umenikuta hapa nje alafu mimi eti nimelala nje? Wakati jana nimelala saa 4.
Achana na uchawi, wewe kalale, tutaongea vizuri kesho. Kesho tukiamka tutaongea vizuri. Wewe nenda.
Yaani tabia hii kama mimi nalala nje, tutaanza kunyonga wote huko ndani. Na kwa nini mimi nilale nje? Kwa nini nilale nje? Kwa nini? Yaani mimi sijapenda, nani nilale nje?
Ha, jamani. Mbona maajabu?
Sam Kibo, naona umeshaanza kunizoea vibaya, na mimi ningekuwa mtu wa kukuzuru ningekuzuru mapema sana.
Hata ingekuwa haja ya kuniona, lakini kwa mambo unayoyafanya yatakuja kukugharimu sana. Sijui kama umenielewa. Sasa basi, kwa usalama wako, ili ubaki salama, kuna kitu inabidi ufanye. Kesho ukiamka mapema, nenda ukamuone baba yako, na baba yako atakwambia ukweli wote kuhusu wewe, na hata kama akikwambia siri yoyote, usije ukafanya makosa.
Umebeba huyo jamani, nini ache? Nani?
Nani yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Ah, baba hebu kaa chini, kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Ah. Niko vizuri tu, nakaa chini safi tu. Alikuwa yuko ni mdogo yule. Jamani, kwani nini hapa kinatokea?
Jamani, mimi si nilisema. Na ndio maana nilikuwa najitenga peke yangu peke yangu. Mambo ndio kumbe kama haya. Kumbe kapigwa na changamoto.
Sawa sawa.
Kwani ilikuwaje?
Kumbe tulikuwa tunakulaumu, kumbe sio kosa.
Kweli jamani.
Ndio maana mimi nikasema nyinyi hamjui babangu mimi tulikuwa hatuongei, hatuelewani. Nikileta kitu kizuri nikamwambia baba labda nimekuletea ndizi, ananikata jicho tu hivi ananiangalia. Sasa ndo nini sasa? Kumbe mambo kibao alikuwa anaficha. Mimi nilikuwa na yani mtu ananitokea tokea usiku, mimi naitwa Boka, anakoloma. Sasa nashangaa hiki kitu kinafanana na mimi. Mbona ni mimi nikiangalia pua, mkono, yani yule hata kama ningekuwa sijui nataka kubwa
Kila kitu.
Nani huyo?
na yenyewe ingekuwa hivi.
Huyo nani anaongea?
Nani huyo wapi bwana wakati nani jamani wewe sasa wewe sikiliza ndugu yangu. Kama hivyo yameshaisha.
Ah, yameshaishi.
Ushamsamehe na kashapona.
Nishamsamee baba. Ila tu anisikilize tu, lakini nadhani saizi atanisikiliza.
Sawa sawa.
Boka, wewe alikupiga changamoto jo Boka. Sio changamoto tena changamoto.
Ah. Ase?
Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia kitu baba nina shida, hutaki hata kunisikiliza.
Boka yupi?
Sasa hapo hey, mnacheka nini? Sio ya kucheka hayo. Watu wanaumia kama hivi, mwangalia alivyo kama mikono akutazane kama ana VVU.
Yaani alipigwa changamoto hilo. Hey. Ndio maana hata kutembea ulikuwa unatembea unachechemea.
Ah, mimi nilikuwa nashangaa machechemea afu kuselewa ujue. Nachechemea vipi?
Sasa ndugu yangu bwana, hapo sasa sisi tushamaliza. Au unasemaje jirani?
Ndio.
Sasa kuna banda langu la njiwa, kuna watu wanaibaiba kule humu.
Mmemaliza nini?
Kuna
Maliza soda au?
Haya matatizo baba yaliyokuwepo hapa ashamaliza, majirani ndo wanaenda zao.
matatizo.
Ah, nani alikuwa anaumwa?
Wewe si ulikuwa unaumwa?
Wewe, mimi nilikuwa naumwa toka lini?
Jamani.
Hey.
Acheni kuniponza nyinyi jamani, nilikuwa naumwa nini? Mimi sijaumwa chochote mwanangu.
Tutaongea baba. Asanteni jamani.
Haya, mimi nashukuru bwana. Haya bwana, Mwenyezi Mungu ajalie bwana. Mzee, uishi salama bwana.
Aya, sawa. Sawa. Mimi nashukuru sana.
Karibuni majirani jamani, karibuni.
Jamani, samahani.
Karibuni majirani.
Haya, haina shida.
Aya. Wait, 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 wait. Mambo vipi fans? So, naitwa Sam Kibo Music. Na mimi wote mnanifahamu ambao mnafuatilia channel yangu ya Sam Kibo Music. So, series yetu ya usiku wa manane tumefikia tamati, ndo tunafunga kama hivyo. Na ningependa tu kuwashukuru wale wote ambao mliendelea kusubscribe na mnaendelea kutazama usiku wa manane na mlinisupport pia, na washukuru sana. Na kitu kingine ambacho nataka niwaambie, series yetu tumefikia tamati hapa, tumefunga pia kwa sababu kutokana na kuna vitu havikukaa sawa, tumeona bora tuishi hapa. Japo kuna wengine tutakuwa tumewakatisha utamu, lakini kuna vitu vingine vinabidi viendelee. Najua kuna mashabiki zangu wengine walimisi kusikiliza nyimbo zangu pia. Kwa hiyo tunapomaliza hii series, kuna series nyingine inakuja, lakini hii nitawaambia naachia lini, mtaona kwamba action ambazo zinakuja nitawaelekeza. Lakini kuna project ambazo zinakuja, kuna EP pia inakuja, na pia kuna ngoma zingine pia zinakuja. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani sana kunisikiliza kwenye upande wa music, so wakae attention kwa sababu kuna EP inakuja, pia kuna ngoma zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo tukae attention kunisikiliza. Na wewe kama hujatazama usiku wa manane huu kuanzia episode ya kwanza, basi wewe anza kuangalia episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho ambayo ni episode ya 4, ndio tunafunga kama hivyo. Nawapenda sana. Na bila kumsahau nyuma ya kamera mshikaji wangu mwanangu anaitwa Mwafi, mzee wa kwa Shenyenta. Nimemaliza wanangu. Hivyo.
Yani kama banana tunafanana, na pigo zao twacheza kubana, si tunapendana sitokukana, ukinichiti ni vita wakanda. Turn me oh, eh.
Turn off me, my baby, turn me up, eh, eh. Turn off me, my baby, turn me up, eh. Turn off me, my baby, turn me up, eh. Turn off me, my baby, turn me up, eh. Turn off me, my baby, turn me up, eh. Turn off me, my baby, turn me up. Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Siku wa manane, siku wa manane, ayo, siku wa manane, oh, siku wa manane,